Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Sasa ni rasmi kwamba Mwamba tayari ashatua katika viunga vya wananchi. Mwamba tayari ashatua katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans. Kilichobaki ni kutambulishwa rasmi na kuwekwa wazi na wananchi kumfahamu nani huyu ambaye anaenda kuitikisa Afrika, nani huyu anaenda kuitikisa NBC Premier League, nani huyu ambaye anaenda kuitikisa Tanzania. Ni Mwamba Ikangalombo. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya mwamba huyu hapa Jonathan Ikangalombo, lakini pia ni usajili upi ambao tayari Young Africans mwingine wameweza kuufanya na mwingine ni upi ambao wanaenda kuufanya kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na makengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu bora kabisa kabisa kuichagua BeaTV. Ni usipite pia bila kucomment kwenye video hii na kushare video hii kwa watu mbalimbali nao waweze kufahamu mengi zaidi. Lakini pia ni kwamba tayari kama tunavyojua kwamba Israel Patrick Mwenda ameshatambulishwa kabisa na wananchi Dar es Salaam Young Africans, na mpaka hivi sasa Israel Patrick Mwenda ni kijani na njano. Kitu ambacho kinamfanya Israel Patrick Mwenda kuto kuonekana uwanjani, kitu cha kwanza ni kwamba kesi ya Gaston Okrah bado Young Africans haijamalizana na kesi hiyo ya Gaston Okrah, na nikwambie tu kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unaendelea kupambana na unazidi kupambana kuhakikisha wanaweka mambo poa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri ili waanze kutambulisha vyuma kimoja hadi kingine na wananchi waweze kukifahamu kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Hilo ndo ambalo tatizo kubwa ambalo linamfanya Israel Patrick Mwenda kuto kuonekana uwanjani kutokana na madai ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba lakini pia na Dar es Salaam Young Africans Augustine Okrah, Augustine Okrah Magic kutoka Ghana. Lakini pia moja ya usajili bora kabisa ambao Young Africans walikuwa wanasubiria kwa hamu kumuona mwamba akitua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo, mwamba ambaye ni tishio kweli kweli, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ni winga msumbufu na hatari kweli kweli kwenye soka la DRC ya Kongo, mwamba ambaye alikuwa anatamba na kuwika akiwa na Elie Mpanzu. Sasa ni kwamba Jonathan Ikangalombo katika NBC Premier League, lakini pia anaenda kukutana na alikuwa mchezaji wake wa zamani au rafiki yake wa zamani Elie Mpanzu, licha ya wote kwenda sehemu tofauti, huyu kwenda katika upande wa mnyama Simba, lakini pia huyu kuja katika viunga vya Jangwani. Elie Mpanzu katika kikosi cha mnyama Simba na Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 25 katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans imekubali kutoboka pesa ndefu kweli kweli kuhakikisha inamchukua winga huyo hatari, na kitu ambacho Young Africans walikuwa na kitamani kweli kweli au nakisubiria kwa hamu kweli kweli ni kuona uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi Said ukichukua winga ambaye ni msumbufu kweli kweli, winga ambaye ni hatari kweli kweli kama ilivyokuwa kwa Tuisila Kisinda, lakini pia kwa Jezi Ducapel Moloko. Baada ya kuondoka wachezaji hao, Young Africans imekuwa na uhaba wa mawinga hatari ambao wana uwezo wa kukimbia kweli kweli. Sasa ni kwamba Jonathan Ikangalombo katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya Young Africans kupeleka maombi hayo kwenye kikosi cha SC Vita Club au kwenye uongozi wa SC Vita Club, haikuwa na mkanganyiko wowote kutokana na urafiki uliopo kati ya Young Africans na SC Vita Club, na sio mara ya kwanza Young Africans kumchukua mchezaji kutoka SC Vita Club na kuja Jangwani. Imefanya hivyo mara kadha wa kadha ikimchukua Tuisila Kisinda ambaye amewika na kuwika zaidi ya misimu mitatu akiwa na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia yupo Jezi Ducapel Moloko ambaye aliondoka kwenye kikosi cha wananchi msimu wa 2023-24, naye amewika mara kadha wa kadha, lakini pia Kuna Juma Shabani Soda ya Pemba, naye alitokea katika kikosi cha AS Vita Club, naye amekuja katika kikosi cha wananchi katika ligi kuu ya Tanzania, amewika na kuwika na kuweka mambo makubwa kweli kweli na kufanya mambo makubwa kweli kweli akiwa na kikosi cha Young Africans. Sasa ni kwamba Jonathan Ikangalombo amesaini mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni kwamba Jonathan Ikangalombo ambaye ni raia wa DRC ya Congo, winga hatari kweli kweli, winga msumbufu kweli kweli, ni kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ni sasa Young Africans imepata winga hatari kweli kweli. Ni sasa Young Africans imepata winga ambaye ni msumbufu na mkali kweli kweli. Na sasa Engineer Hersi Said, rais wa viwango kweli kweli, hana deni pia kwenye na hana deni kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kutokana na mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji kweli kweli, kutokana na maombi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans yametimia juu ya Jonathan Ikangalombo kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini Jonathan Ikangalombo mpaka hivi sasa hajatambulishwa? Ni kwamba kesi au madai ya Augustine Okrah Young Africans bado haijalipa, lakini within this week, kabla ya wiki hii au wiki kesho, kabla ya usajili kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, tayari mwamba huyu atakuwa ashatambulishwa rasmi na Young Africans itakuwa ishamalizana na madai ya Augustine Okrah na itaanza kutambulisha vyuma vipya kweli kweli msimu huu wa dirisha dogo la usajili msimu 2024-25. Mpaka hivi sasa Young Africans ilikuwa ishakamilisha usajili wa wachezaji watatu, Fahadi Bayo, mwamba huyu hapa Jonathan Ikangalombo na Israel Patrick Mwenda. Lakini pia Said Ramovic amemkataa Jonathan Ikangalombo kwamba Jonathan Ikangalombo ni mzito akiwa uwanjani, lakini pia kutokana na mchezaji huyo hukaa nje ya miezi 6 bila kuwa na timu yoyote, pengine anaweza siwe na msaada au asije na kitu kingine kipya kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo aliweza kuzungumza Said Ramovic kwamba uchezaji wa Fahadi Bayo na Clement Mzize ni ule ule, lakini pia bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube na Kennedy Musonda kwamba hana kipya juu tofauti na wachezaji hao watatu ambao ni mawinga kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Muda wote kuanzia hivi sasa Young Africans itamalizana na madai ya Augustine Okrah na itaanza kutambulisha vyuma vipya kwenye dirisha hili dogo la usajili. Tayari tumeona imemtambulisha Israel Patrick Mwenda, lakini pia Jonathan Ikangalombo ambaye bado Young Africans ishamalizana na mchezaji huyo na bado kutambulishwa. Lakini pia Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kuhakikisha inamalizana na kiungo mkabaji wa Congo Brazzaville, raia wa Congo Brazzaville ambaye anakipiga katika kikosi cha St. Eloi Lupopo, na huyo sio mwingine ni Harvey Oseto, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kaa mkao wa kutulia kwenye channel yetu ya pendwa kabisa ya BeaTV ili uweze kupata taarifa stahiki, taarifa ambazo zina ukweli ndani yake. Yote na yote ni kusia au nikombe, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia ubonyeze alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.